Mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Magufuli amesema iwapo atapata ridhaa ya kuchaguliwa kwa rais wa Tanzania ataanzisha chuo kikuu cha madini mkoani Shinyanga. Dr. Magufuli amesema uanzishwaji wa chuo hicho ni kati ya mambo yaliyomo katika ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM ya mwaka 2015-2020 ambayo ina dhamira ya kuongeza wasomi wa kada ya madini nchini. Jafar Haniu kutoka Shinyanga na taarifa zaidi.
Shinyanga, moja kati ya ngome muhimu ya CCM katika safari yake ya kuelekea Ikulu. Yapata saa 20 hivi tangu kampeni za mgombea urais wa CCM Dr. John Magufuli kubisha hodi katika mkoa huu, na hapa zinaendelea kupiga hatua zaidi, hatimaye zinaokabili mji wa Shinyanga wenye wakazi zaidi ya 500,000. Uwanja wa Kambarage unapata kibarua cha ziada kuhimili maelfu ya wananchi hawa. Kama inavyokuwa katika kampeni zake katika mikoa 15 aliyopita, Dr. Magufuli na ahadi zenye matumaini kwa wanashinyanga.
Kwa hiyo chuo kikuu cha madini tutakianzisha, na bahati nzuri pia kimefafanuliwa vizuri kwenye ilani ya uchaguzi. Kwa hiyo msije mkatupa adhabu kwa sababu ya chuo kikuu cha madini, hilo ni mniachie.
Kauli mbiu ya kampeni zake inawakilishwa na maneno matatu yakisomeka: hapa kazi tu. Dr. Magufuli anaapa kula sahani moja na mafisadi.
Lakini nilipoteuliwa tu kugombea urais, mmeona ninyi wenyewe mafisadi wanakimbia wenyewe, na wakimbie kweli kweli, kwa sababu tunataka tufanye mabadiliko ya kutosha katika serikali.
Moja ya dhamira ya Dr. Magufuli ni kupigania maslahi ya watu wa daraja la chini. Jicho lake analitupa hapa kwa wanyonge wa mkoa huu ambao pia kwa asili ni wafugaji.
Hatuwezi tukakaa kwenye mkoa wa Shinyanga ambao una ng'ombe nyingi, hakuna hata kiwanda kikubwa cha nyama. Tukishapata kiwanda kikubwa cha nyama, Watanzania wengi watapata ajira.
Ukawadia wakati wa baadhi ya makada wa CCM kulitawala jukwaa.
Nawaomba sana, huyu ndio tiba ya kero za uzembe wala rushwa, na ndiye mtu atakayetuletea mabadiliko ya kweli ndani ya nchi yetu.
Wale wote ambao wana tabia za hovyo hovyo, ufisadi, wizi, wanajitoa wenyewe, wanakwenda upinzani.
Mila na desturi za wakazi wa mkoa huu zikatafsiriwa katika sanaa. Ni burudani juu ya burudani hapa. Wakati siku zikiwa zinahesabika kuelekea Oktoba 25, tayari kwa Chama cha Mapinduzi kimefanikiwa kufanya kampeni zake katika robo tatu ya mikoa yote inayojumuisha Tanzania bara na Tanzania Zanzibar, huku maelfu ya wafuasi kutoka vyama mbalimbali vya upinzani wakihama vyama vyao na kujiunga na CCM. Jafari Haniu, TBC, Shinyanga.